Utekelezaji wa kufikisha miundombinu ya barabara, maji pamoja na nishati ya umeme. Kama mnavyoona, nguzo za umeme zinapita kando kando mwa ziwa, mazingira kama yanavyojieleza. Lakini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan wameweza kuwafikishia wananchi nishati ya umeme kwenye vijiji kama inavyoonekana mazingira kama haya, lakini watu wameweza kufikishiwa nishati ya umeme. Unaweza kuona nyumba ni chache, lakini Samia Suluhu Hassan hajabagua ya kwamba huduma hii iwe tu mijini, bali imeenda mpaka kwenye vijiji, maeneo ambayo hayakuwahi kupata nishati ya umeme, lakini kwa sasa hivi nishati hiyo ya umeme imeweza kufika kama mnavyoona kando kando mwa ziwa Nyasa katika vitongoji mbalimbali imeweza kufika huduma ya umeme. Lakini jambo lingine ni kwamba kama unavyoona kule juu ni barabara imepita ili kuweza kutoa huduma ya kimiundombinu kuanzia mjini ambako ni makao makuu ya wilaya kutoka Ludewa na kuja kuleta huku ambako kuna vitongoji vingine na vijiji vingine. Kwa hiyo hali ya mazingira ni hivi. Kwa hiyo wilaya Ludewa unapokuta kibao kimechomekwa imeandikwa Men at Work, inamaanisha sio barabara za kawaida kama ambavyo maeneo mengine yapo. Mazingira halisi ni kama haya, na kazi inaendelea, kazi inafanyika kwa utu na kazi, na tunasonga mbele.
Kwenye ziara kutembea kwenye mwambao wa ziwa, tunapita kuangalia namna utekelezaji wa ilani ambavyo unafanyika kwa maana ya ufikishaji wa umeme, lakini pia tunapata maelezo kutoka kwa meneja wa TARURA kwa namna ambavyo barabara ambayo tayari ishachimbwa iko kwenye milima hapa juu, wanajaribu kutueleza namna gani itakavyoshuka mpaka kuwafikia wananchi huku chini. Hilo tutakachokiangalia, lakini pia tunajaribu kuangalia namna ambavyo wananchi wamefikishiwa umeme, na pia tunao na watu wa maji ambao watu wangu tulikuwa tunataka kuona namna gani wanaweza kuyatepu maji kutoka juu ya hiyo milima ambayo yapo ili yaweze kushuka kwa mserereko kwa wananchi wa eneo haya mwambao. Kwa leo tutakuwa kwenye kata ya